Atakayemsaidia huyu ni nani hapa? Macho yote yamekaza hapa. Ndio maana watakatifu nyie nafika tu mama sema hapana, mimi nimchage Bwana tu ibadani. Mimi nimchage Mungu. Hamjui kumcha Mungu. Kanisani hatumchi Mungu. Kanisani tunakuja kujifunza jinsi ya kumcha Mungu. Tunamcha Mungu mitaani. Utakapoona mtu ameonewa utafanya nini? Utakapoona mtu anadhulumiwa utafanya nini? Utakapoona mtu ana uhitaji fulani utafanya nini? Kule ndio kumcha Mungu. Na ndio maana soma kwenye Biblia akina Kornelio na watu kadha wa kadha walikuwa hawaendi kanisani, lakini wanatajwa mtu mchaji wa Mungu kwa sababu ya matendo aliyokuwa akiyafanya. Kanisani tunakuja kujifunza hao ni kwa namna gani ni ama kupata nguvu ya uelewa ama nguvu ya maombi itakayokusaidia kumcha Mungu. Kumcha Mungu kuko mitaani, hakuko kanisani. Kanisani tunakuja kupata maarifa. Hivi kweli wewe ni mpaka uwe na hela, ni mpaka uwe tajiri, ni mpaka uwe na cheo? Kanisani tunakuja kusikia maneno ya kwamba uliumbwa wewe kabla ya cheo, uliumbwa wewe kabla ya fedha. Wewe ni mkuu kuliko cheo. Ulitoka bila cheo. Mungu aliyekutoa katika tumbo la mama yako alijua kabisa mpaka unatoka pale wewe ni kiumbe kamili, hauna upungufu wowote, haukuhitaji chochote baada ya kutokea duniani, na hata hauhitaji chochote siku utakayotoka duniani. Ulitoka uchi, utarudi uchi. Wewe ni wa thamani kuliko ulivyovikuta. Wewe ni wa thamani kuliko utakavyoviacha. Ulikuja wewe, utaondoka wewe. Wewe kulikuwa na jambo ulilokuja kulifanya duniani. Bwana asifiwe. Kulikuwa na jambo ulikuja kufanya duniani, nalo ni hili: kuwageuza watu walioiga akili ya wanyama wairudie akili yao. Kwa sababu ukatili wote unaowaona nao watu leo walimwiga mnyama. Niliwaambia moja kitu kigumu sana, kigumu sana, kigumu sana, ila kinafanana sana na ukweli. Kinafanana sana na ukweli. Kinafanana, kinakirisha, ni kitu ambacho hakina tafsida. Lakini wewe kifahamu tu. Kifahamu tu, nisema na naendelea kusema. Tunda la katikati sio lile tunda kulikuwa na mti ulikuwa katikati. Tunda la katikati sio kuna mti ulikuwa katikati. Bwana asifiwe. Tunda la katikati ni kwamba Eva aliwaona wanyama wakiwa wanazini. Tunda la katikati ni eneo la katikati ya mwanadamu. Kwa hiyo Eva alipoona wanyama, alipoona nzi, ni kama ni kuna vitu wanafanya, mwe. Sasa Mungu alisema, nyie mkianza kuparamiana, akili yote mtaelekeza huko. Kila kitu mtakuwa mnajua, yani mimi bila kufanya zinaa nakuwa sijawa, yani na zinaa tu ikikukalia tu, zinaa ikakukalia, hakuna kitakachoenda, hakuna biashara utafanya, hakuna wazo zuri utawaza juu ya mtu mwingine. Yani wewe akili yako itakwambia tu walao tu mara moja, sio yani we dada, mara moja. Inafika mahala watu wanaomba huduma fulani, we dani, subirini, we dada, we mwana, yani zinaa ikisha kukukalia kiujumla, hakuna kitakachoenda. Kwa hiyo Mungu alitaka mwanadamu uishi, kama ni kuzaa, njia ya kuzaa Haikuwa ya mpaka mzini atokee mtu. Ilianza mzini atokee mtu baada ya kumwangalia mnyama. Adamu alizini na nani kumtoa Eva? Ni kwamba ni mtu alitoka kwenye ubavu wa mtu, anakuja asubuhi anakuta kuna mtu yuko hapo. Hiyo ndo ilikuwa njia ya Mungu ya watu hawa kuzaliana. Ila baada ya kuiga kuona we ni kama wewe unayetaka kuoa au kuolewa. Unafikiri unaiga ni watu? Unaiga wanyama. Yaani wewe ambaye sio kwambi kuoa au kuolewa ni tatizo. Yaani wewe ambaye kabisa kila kitu kinasimama. Nikija kuoa hapa ndo akili itakuwa imetulia sasa. Hapa ndo nitaanza kufanya. Nikija kuolewa hapa ndo akili itatulia. Amna. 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 Ukitaka uelewe wewe ni kamili, angalia ulizaliwa na mwanamke, yani ulitoka na mtu pale wakati unazaliwa. Ulitoka peke yako. Siku unayokufa hautakufa na mtu pale, hautazikwa na mtu pale. Utaondoka peke yako. Hiyo ni ishara ulikuja kamili. Unaweza ukaishi ukiwa kamili na ukafa ukiwa kamili. Sasa bila shaka unafahamu, ukimwiga mtu katabia fulani hauishi kale. Hauishi kale. Unajikuta tu na vingine vingi tu na vingine vingi, mara kumtafuna mwenzio, mara kumpiga mwenzio na pembe, mara kumkanyaga mwenzio, mara kumsukuma mwenzio. Vyote vile vimechukuliwa kwa wanyama. Kwa hiyo wewe ulizaliwa peke yako, ujaribu kumuonyesha mwanadamu hilo sio sawa. Anapomkanyaga mwenzio hilo sio sawa. Anapomsukuma mwenzio hilo sio sawa. Anapomfanyia hiki mwenzio hilo sio sawa. Hili sio sawa.